Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio moja la mauaji ambalo lilitokea tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya saa 1 usiku huko katika kijiji cha Usimba, kata ya Usimba, wilaya ya Kaliua na mkoa wa Tabora, ambapo mtu mmoja alitambulika kwa majina ya Nyangwe Chacha, huyu ana umri wa miaka 40, ambaye shughuli zake ni shughuli za uganga wa kienyeji katika kijiji cha Usimba. Alifika nyumbani kwake akiwa amelewa na kuanza kumshambulia mke wake kwa kumpiga. Baada ya kumpiga, mke wake alifanikiwa kujinasua na kukimbilia kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mtakuja ambako alilala huko hadi tarehe 17 kesho yake majira ya saa 6. Mama huyu alirudi nyumbani kwake na alikuta watoto wake wawili wakiwa wameuawa kisha kuzikwa ndani ya nyumba. Watoto hao walifahamika kwa majina ya Lucia Yusufu, huyu ana umri wa miaka 6, pamoja na Samsoni Yusufu mwenye umri wa miaka 4. Watoto hao waliuawa kwa kubanwa na kuzibwa pumzi na mume wake. Kwenye uchunguzi tumebaini kwamba chanzo cha tukio hili ni migogoro ya kifamilia ambayo mama huyu alikuwa na migogoro na mume wake, na hawa hawakuwa watoto wa kuzaa kwa huyu baba, walikuwa ni watoto wa kambo ambao ndio migogoro ya kifamilia imepelekea tukio hili la mauaji. Mama wa marehemu hawa watoto anaitwa Anastazia Kadamuli, huyu ana miaka 23 na ni Msukuma wa mkazi wa Usinge. Miili ya marehemu ilifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na daktari na kisha ilikabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Jeshi la Polisi linapenda kutoa tahadhari na kukemea vikali vitendo vya kujichukulia sheria na maamuzi magumu ya kikatili kwa watoto kama ambavyo imefanyika. Na ni vizuri kwa familia wanapokuwa na migogoro ya kifamilia basi kutafuta mamlaka sahihi za usuluhishi ikiwemo viongozi wa dini ama viongozi wa serikali ambao wako kwenye maeneo yao. Tunaendelea na upelelezi mkali kuhakikisha kwamba watuhumiwa wa matukio haya wanatiwa mbaroni na hatua za kisheria ziweze kuchukua nafasi yake.